Kwenye upande wa misimamo, na kwa nini nyie mlikubali mechi ya tarehe 25? Kwa nini msinge simamia msimamo wenu kwamba hakuna sababu za msingi za kuahirisha mechi iliyopangwa kupigwa tarehe 15?
Mi nadhani kitu kikishaingia kwenye ushauri, mkashauriwa jambo, nadhani ni kuheshimu. Hata wao kuna kipindi walishauriwa kumwacha Faisali, nadhani waliweza kumwacha. Nadhani hicho ni kitu ambacho tunapaswa tuheshimu. Ya unapoitwa na mtu ambaye sio tu ya kwamba labda yuko hivyo, lakini ni mdau pia wa soka. Kwa sababu uliyemzungumza hapo ni mtu ambaye hata mechi za kimataifa za Simba amehusika kwa asilimia kubwa kusaidia mambo mbalimbali, kufanya sijui logistics za mambo mbalimbali ya timu, ya amekuwa accommodation za huko nje, kutoa usafiri kwa ajili ya timu. Alafu huyo mtu ukamgomee kirahisi rahisi, inakuwa sio busara, kwa sababu tumeitwa na watu walioenda, ni watu walioenda ndo wamewakilisha Simba, na hata kama wasingeenda hata mmoja, lakini ikatokea imekuwa hivyo, ni jambo la kuwa na busara tu. Na pia katika maisha wanakwambia siku zote maharage mabovu ndo yanakuja juu. Kwa hiyo usipende kupewa sifa ambazo ya kwamba eti wale wana misimamo, wale ni watu fulani, yani usipende kabisa. Kwa hiyo hizo sisi tunawaachia wao wale ambao wanaona kwamba wana misimamo, lakini haiwasaidii kwa sababu siku zote katika maisha wewe huwezi kujua kila kitu na huwezi kuwa mbabe wa kila jambo. Lazima saa nyingine uwaheshimu wengine na pia utii na uwe mstaarabu kwenye jambo lolote. Kwa hiyo wala mwana Simba yote asichukulia kwamba pale kuna unyonge. Hakuna cha unyonge wala cha nini. Sisi tunaendelea, nadhani lazima tuende tupambane na msimu unaokuja. Lakini ukisema kwamba tuweke taasisi kwa ajili ya kupambana na mambo ya ovyo ovyo, hiyo sio taasisi, basi ni kikundi cha wauni. Ni bora wangeanzisha tu tukajua kwamba hii sio taasisi, sasa tumeenda kwenye vitu vya ovyo ovyo, ya kwamba labda ni genge kwa ajili ya kuzalisha vitu ambavyo ni vya ovyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi.